Miongo michache iliyopita, mto Nairobi ulikuwa unatiririsha maji safi pamoja na kuwa makao ya viumbe wa majini. Lakini sasa mandhari ya mto Nairobi unaopita eneo la Dagoretti siyo ya kuvutia. Mkandarasi asiyefahamika hutupa mchanga na taka ndani ya mto, hali ambayo sasa imesababisha mto kubadili njia yake na hata viwango vya maji kushuka.
Ni tangu hii mchanga ianze kumwagwa hapa imetu affect kwa sababu unaona mto imekuja mpaka imebadilisha njia, imeenda mpaka kwa shamba ndani.
If you look at the right back, right at the side of my back, there has already made a swamp to another farm whereby it's already a low level area.
Kwa wakulima hawa, kilimo kando ya mto huo kulikuwa chanzo chao kikuu cha riziki.
Managu, sukuma, spinach hivyo, brokoli, vitu kama hizo.
Of which tulikuwa tunaziuza tukilipia, inatusaidia school fees, inatusaidia hata mambo zingine ndogo ndogo.
Wanatueleza kuwa sasa wamelazimika kutafuta vibarua vidogo vidogo ili waweze kulisha familia zao.
Barua ya hapa na pale na saa ingine inakosa. Si unaona inakuwa ni shinda, hata watoto kulisha si inakuwa ni shinda, kwa sababu hiyo mboga kwanza saa hizi ni expensive. Na wakati unalima hapa unatoa mboga kwa shamba, at least hata ukienda ile kibarua ya 200 utanunua unga ukijua mboga iko nini kwa shamba. Lakini mbele ulikuwa unapata chakula na unapata pesa kidogo, at least unaweza nunua kaunga na tule tu school fees. Saa hii upati kitu.
Niende tu hustle yenye tu itapatikana, na ni ngumu by the way, juu hata mjengo kupatikana si rahisi.
Hata hivyo, bado wakazi na wakulima hapa wanasema hakuna ishara za mamlaka kuchukua hatua za kisheria kwa wanaokiuka sheria.
Personally mimi nimeenda kwa relevant authorities, kwa NEMA, sub county zao, wanasema wanakuja, wakikuja au tu wanapewa wenye wanapewa, wanaenda. Juu hata malori zilikuwa zinamwaga hata hao watu wa NEMA wakiwa.
Na sasa mabadiliko ya tabia nchi yanapoendelea kushuhudiwa na athari zake, utupaji taka unatia chumvi kwenye kidonda. Wanachohitaji ni ubora wa mto urejeshwe.
How are they in the office and they don't know this dumping has been going over the years, even before Corona?
Na hii mchanga itolewe ndio tuweze at least kuendelea na maisha yetu.
Ikuje tu itutengeneze tu mto hata irudi venye ilikuwa inafaa.
Juhudi za kuwafikia wawakilishi wa mto Nairobi hazikuzaa matunda. Robi Omondi, K24.